Kwa hiyo imekuwa sasa mchimbaji mdogo mdogo ni mtu anayekimbia kimbia kama swala. Serikali iangalie sasa kwa hao wachimbaji wadogo wadogo itawakabidhi wapi eneo ili wachimbe na wao wawe na mazingira ya maeneo.
Sisi hatuna wataalamu, tunafanya kuchimba kwa kukisia tu. Ingetuletea wale wataalamu wa GST zile mashine za kudrili mwamba, kwamba kujua sasa bwana Malongo wewe unatakiwa mwamba uchimbe hapa, ile mashine ya kudrili tunatumia sululu.
Sisi ni mawe kuyapata kama sisi wanawake, kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye mashimo nini. Ndio hivyo nashangaa nimehangaika kwa muda mrefu kuyapata mawe, alafu bei ndio hivyo nakuta ni ndogo. Kwa siku naweza nikapata pointi 2 ambayo thamani yake inakuwa ni 20,000. Hapo mimi nafikiri ni mtu mwenyewe jinsi anavyojitambua au jinsi mtu anavyojichukulia kwamba mimi nikifanya hii kazi nitajulikanaje, nitatambulikanaje. Lakini upande wangu mimi nimeona tu nikifanya hii kazi itanisaidia sana.
Upande wa vitendea kazi, mojawapo Dunlop, gloves na kofia, kwa sababu bosi asipoleta Dunlop unaweza ukaathirika miguu, maana unavyokuwa kwenye tenki kuna asidi, maana umechanganya madawa humo makemikali kibao kwenye hilo tenki. Kwa hiyo unavyokuwa upo mule peku, mojawapo unaweza kuharibika miguu. Unaona? Msosi chakula unaweza ukakatwa kwenye tumbo, kwa sababu hii kazi unacheza na kiuno muda wote. Cheza kwenye kiuno muda wote, waga unatumiaga, inafikaga stage kwa mtu asiyekuwa hajazoea anaweza akakata moto.
Ni hali ya vumbi ambao mmeona kwamba tumepasua hapo chokaa, tumechanganya na vumbi. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa unachukua chepe unarusha juu, kwa mfano hao walioko upande huu kuna yule wa mwishoni, unaona mara nyingi sana anapata hewa inaingia kwenye mapafu. Alafu kitu kingine tunaomba kwamba mabosi wetu sawa wapewe elimu ya kuhusu wafanyakazi wao kazi. Yaani wakishapewa elimu kuhusu kwamba wanatakiwa wafanyakazi wafanye muda gani, wanatakiwa wapumzike vipi. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana. Ya anachokijua kwamba nitakiwa uwe na nguvu kazi. Forced labor nitakiwa ale vizuri, apumzike vizuri.
Nimekuja Chunya kutafuta. Chunya huku kazi yetu ambayo tunaifanya ni ngumu sana. Maana mna nanili mnakuza silent labda miezi mingapi hiyo. Ndio bosi anakuja analipa sometime unakuta asiwalipe hata hela, mnarudi tu hivyo hivyo. Au kuna unaweza kufikia mwafaka, yani ukawa unafanya kazi, yani umezila hata kazi ya kalashi ukawa unachimba tu. Na kwenye kuchimba ndio huko yani taabu. Adhabu za taabu sana. Kulala tunalala makambini huko. Kula kuna sometime boss unakuta hajaleta nanili kidebe, ndo mnapata shida mkutani kula mnakula kwa shida sana. Na nanili mnakuwa mnavizia kwenye makambi ya wenzenu ili upate hata kula. Kutana na wengine magaidi unakuta unavyoenda kula kwanza yani anakushika mkono anakuambia na wewe nenda tu. Ile elimu mimi nilivyoanza nilikuwa nasoma, nilivyoanza kuumwa. Maana nilikuwa na nanili na tenzi hapa. Nikawa yani linakuwa linaniuma sana shingoni. Kwa hiyo yani ndio ikawaga mwisho pale nikasema ila shule nilikuwa naitamani sana kwenda nini. Ilivyonishika tu tenzi basi. Mimi nilivyosikia sijui Chunya kuna hela nini, watu wanatafuta hela ndo mwenye nikatafuta nauli nini, ndo nikawa nimekuja Chunya. Ila kama wewe ni mpole yani sijui nini, maana huko watu wasumbufu sana. Nikane nunda yani watu waga naona wanakuogopa. Kwa hiyo naona kwa kama ni mbabe mbabe fulani.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa kwenye wilaya yetu ya Chunya, watoto wengi kukimbilia kwenye ajira hizi, na wengi wanaacha shule wakiwa wanakimbilia huko, na shida ni tamaa ya pesa. Ni wako kule watoto tumeshaenda kuwahoji, wanatoka Mpanda wengine. Kwa hiyo utaona watoto wako wengi wanatoka nje kabisa hata ya kanda hii hapa. Rai yangu mimi ni kwa wazazi. Kubwa ni wazazi, wasipotupa wao ushirikiano, hata sisi kwetu litakuwa gumu sana hili swala, kwa sababu wengine wako mapolini kule ndani kabisa. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwa wazazi na wenye migodi kwa ujumla kuhakikisha kwamba hao watoto wote ambao wanatakiwa kuwa shuleni wasiwapokee kwenye maeneo hayo. Kwa wachimbaji wadogo tumejipanga ni kwenda kutafuta maeneo ya uchimbaji ambayo tutatumia gharama za halmashauri kuyapata yale maeneo, alafu tukabidhi kwa wachimbaji wadogo ili wao sasa waweze kuchimba. Mfano, yapo mahitaji makubwa kwenye msitu wa Mbiwe ambao unamilikiwa na TFS, tunataka tukamilishe, lakini tukikamilisha hilo likikamilika, tuhakikishe wachimbaji sasa wadogo wadogo ndio watakao Kipaumbele kuhakikisha nao wanakuwa na maeneo ya kuchimba ili wasisumbuliwe zaidi kama walivyokuwa wanasumbuliwa hapo awali. Taji ni kweli ni changamoto nyingine kwa wachimbaji wadogo, lakini sisi kama halmashauri kupitia 10% ya mapato ya ndani sasa tumeshaanza kukopesha. Tunakopesha, vipo vikundi vimekuja vinanunua makarasha na vifaa vingine, lakini tunaendelea kutoa. Na mikopo yetu mara nyingi lazima ianzie milioni 10 kwenda juu.
Kama wachimbaji kwa kweli tozo limekuwa kubwa sana. Yaani tozo mpaka unaweza kufikiri kama wanatuvizia. Yaani hatupati chochote kwa sababu yani kodi inachukua kodi nyingi, halmashauri inachukua hela nyingi. Unakuta ukianzia kwenye makarasha tunachangia kila karasha 100,000. Kitu ambacho alafu uchukuaji wao wa nani wa hizi tozo za makarasha yani sio rafiki. Wakikuta hauna hela wananyang'anya, wanafungua mapropela, wanaondoka nayo. Hasa kwetu Sangambi hapa hii tatizo lipo. Unaona bwana, hawana yani hawatumii hata ubinadamu wanapokuja kudai kodi ya nani ya makarasha. Alafu lingine, hii swala tumelalamika sana, kodi zimekuwa nyingi. Una karasha na kodi 100,000. Kijiji chenyewe kinahitaji tena bado watataka tena uchangie mchango wa maendeleo. Hapo hapo tena kwenye plant unachukua tunalipa milioni 1. Maana unatoka kwenye karasha unakuja kwenye plant milioni 1, unafanya kazi hiyo moja. Unatoka tena kwenye plant tena unakwenda elution. Elution pale wanakuwepo tena halmashauri unachukua tena 0.3%. Wakati huo serikali tunalipa 7%, wao halmashauri tunalipa sisi service levy 0.3. Sasa unakuta sasa ukianza kuangalia huku wamechukua kwenye makarasha, kwenye plant wamechukua na bado service levy kule tena wanachukua. Sasa unafika mahali ukiangalia kwa mchimbaji unakuta huna kitu. Tena ukitoka pale pale tena unakuta unakupata TRA tena wanataka tena upeleke hesabu, sio wengine hatujasoma. Tunakuwa tuna wahasibu. Sasa TRA nao ni changamoto, ni wasumbufu kila saa.
Pengine ukitaka nini sasa rai kwa viongozi wakuu na kuanzia waziri wa madini labda.
Mimi hapa kwanza, mimi binafsi ushauri wangu kwa serikali ingetengeneza tozo iwe moja. Kama wanajumlisha vikorokoro vyote hivyo waviweke, tunalipa mara moja, wao wanachukulia pale pale, wanachukulia pale pale Elution, kwa sababu Elution pale panalindwa. Unapofunguliwa mzigo pale panakuwa na polisi wanakuwepo, tume ya madini inakuwepo, halmashauri hao wanakuwepo. Kwa hiyo waungane wote wachukulie pale pale, hata TRA hao wasio wanachukua wanatupigia hesabu za mwaka 2019 mara 2015 wanatuchanganya soko, tumeshatumia hela, tutakuwa hatuna hela wakati huo. Sasa wangekuwa wao wanachukulia pale pale TRA kila kitu, tunafunga mchezo pale, tukipata kama tupata labda gramu labda milioni labda tupata milioni labda 50. Milioni 50 ile wakati ya tozo zao pale pale, mimi nikiondoka na milioni zangu kama ni 30 30, tunaanza kugawana na watu wengine pale ambao wapo kwenye ile kazi. Biashara inakuwa imeisha, sisi hatuwezi kuwa na matatizo. Sasa wanakuja kutupigia hesabu wakati sisi tulishagawana hela, wengine hawajulikani.
Pengine kuna kitu pia nimezungumza habari ya uharibifu wa mazingira. Hii ikoje katika mazingira ya uchimbaji?
Mazingira bwana, na yenyewe nao ni kero. Utachimbaje bila kuharibu mazingira? Unakuta umeanza kuchimba mahali uchimbe dhahabu lazima ukate miti, ni lazima uharibu ardhi ili uchimbe chini kwenye madini. Sasa unapotaka kuchimba madini wanakuja nao mazingira nao tena. Nao wanasema mazingira wanakuja na tozo zao za ajabu ajabu. Sasa utachimbaje madini bila kuharibu mazingira? Si lazima kwanza ukate miti pengine maana madini yako chini, mazingira yako juu. Lazima uharibu mazingira ndio uchimbe madini. Watakiwa nao wao mazingira wakae na watu wa madini waangalie namna wezeshi ambavyo watu wanaweza wakafanya nini, ambavyo wanaweza kuchukua kodi kati ya watu wa madini na watu wa mazingira. Sisi tunaona kama tunanyanyaswa, sababu unatakiwa uchimbe pale, unakata leseni yako. Leseni lazima ukate polini kwenye miti. Na unapochimba madini, madini lazima yako chini. Utachimbaje chini bila kuharibu mazingira? Ni lazima uharibu mazingira ndio ufike chini kwenye madini. Sasa hiyo kitu hawa nao tunaona kama kuna shida kidogo hapa, na hawajakaa vizuri namna kuitengeneza hii sheria.
Nashukuru. Tukumbushe jina.
Maana kwa sababu ninaposema hivi, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wachimbaji kata hii ya Sangambi, na natoa malalamiko mengi sana. Kama juzi wamekuja watu kwangu wanalalamika kwamba wamefungua mapropela wanadai kodi za halmashauri. Lakini tulipeleka hili swala kwenye kikao cha madini Dar es Salaam. Makamu wa Rais alituambia bwana, sasa hivi kodi zingine za halmashauri zisimame kwanza. Lakini sasa kule wamesema hiyo sio sheria, wale ni wanasiasa, majibu wanatupa huko. Maana huko wenyewe wanaendelea kuchukua kodi, tukiwaletea malalamiko wanasema yule nani makamu wa rais, ile ilikuwa ni siasa. Kwa hiyo kodi zile halmashauri bado hazili kwenye mapropela, wanachukua kwenye makarasha, wanachukua kwenye planti, wanaendelea kuchukua kama kawaida.
Asante.